Lakini sawa tu. Si mnajua ndovu anabeba pembe ya ndovu ni kama kilo sijui ngapi, lakini anabebana tu naye, hawezi lalamika. Wewe ukipatiwa pembe ya ndovu ubebe, utashangaa hii sasa ni ya kusaidia nini? Lakini anabeba tu. Sasa hata hii yangu mimi nitabebana tu naye, hakuna shida. Sawa sawa. Kwa hivyo jana nafikiri nilisikia, nilisoma kwa gazeti huko. Unajua gazeti iko na porojo mingi na propaganda na uongo. Nasema ati kuna bulldozer ya kuvunja mavyama. Ndio nilisoma jana kwa gazeti, na ikasema ya kwamba ati Jubilee iko hatarini kwa sababu hii bulldozer elekeza mpango yake Jubilee inataka kuvunja. Mimi kama naibu wa kiongozi wa Jubilee, mimi nataka niseme hivi. Jubilee tuliunda makusudi, na hatukuunda Jubilee ya kufanya siasa ya kushinda kura. Tuliunda Jubilee ya kuunganisha Wakenya, na tuliunda kwa maombi. Kwa hivyo Jubilee haiwezi kuvunjwa na bulldozer kwa sababu tuliunda na maombi. Kwa hivyo msitie wasiwasi eti ya kwamba kuna bulldozer, sijui bulldozer ya kufanya nini, ati itakuja ivunje chama inayoongozwa na Uhuru Kenyatta na mimi niko hapo. Kwani mnafikiri tutakuwa tunaangalia wapi mpaka mtu ati bulldozer akuja avunje? Au mawimbi yako na kawaida, unajua hii dunia lazima ikuwe namna hiyo. Hata mnajua kama we umetafuta kazi ya upishi, ni kama tu hii ya siasa, kwa sababu kwa upishi iko moshi, iko moto, iko jasho, lakini hiyo yote lazima ndio chakula iive. Hawezi iva tu hivi hivi. Ndio hii tu ya siasa hii, iko makelele, iko matusi, iko propaganda, iko urongo, lakini hii Kenya tutasimamia na Kenya itakuwa moja na maendeleo itaenda mbele. Mbali na hii kizungumkuti mingi. Vile Lee amesema, nyinyi Lee, tunaona mahali pengine magovernors ndio wanakutana, ndio wanafanya maneno. Sasa nyinyi kama magovernors wa Rift Valley mkutane, mpange mambo ya Rift Valley, muweke kwa taarifa sawa sawa, alafu tuitane, nyinyi muitane mkutano ama mupange mpeleke mambo kwa